Itakuja kheri? Qala na'am wa fihi dakhan, itakuja kheri, lakini kheri yenyewe itakuwa haiko safi, itakuwa ni kheri ambayo ndani yake itakuwa ina dakhan. Qultu wa ma dakhan ya Rasulullah, hiyo dakhan ni nini? Qala qaumun yahduna bighairi hadi, watu watajiongoza kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio kwa mwendo wangu mimi. Watu wataamua kubuni mambo katika Uislamu, kuleta maslaha katika Uislamu, hali ya kwamba maslaha hayo ya kwenye akili zao, si kutokana na mimi. Hudhaifa radhiyallahu anhu, japokuwa kheri ipo ndogo, lakini asema faqultu ya Rasulullah wa hal ba'da dhalik alkhair min shar, itakuja tena ije shari baada hiyo kheri? Qala na'am, itakuja du'atun ila abwabi jahannam man ajaba ilaiha qadhafuhu fiha, watakuja watu ambao watakuwa wanalingania kwenda katika milango ya moto, kwenda kwenye milango ya moto. Yoyote yule ambaye atakayemuitikia mtu yule, yoyote mtakayekubali dawa kama hizo, anasema mtu huyo atamtupa motoni. Huyo itakuwa ni sababu ya kumwingiza motoni. La ilaha illa Allah. Hudhaifa radhiyallahu anhu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifun lana ya Rasulullah, tupe sifa zao, ni watu wa sampuli gani hawa ambao watatulingania kwenda motoni? Qala hum min jildatina wa yatakallamuna bi alsinatina, hawa ni watu ambao wana ngozi zetu, wanafanana na sisi, tena isitoshe wanazungumza lugha tunaozungumza wote. Hudhaifa radhiyallahu anhu anaambia, ya Rasulullah, fama taamuruni in adrakani dhalik, unaniamrisha nini mimi ikiwa wakati huo itafikia hatua ya kwamba imetokea na mimi niko katika mgongo wa ardhi, itakuwa katika hali ya namna gani? Ar-Rasul alayhi salatu wassalam anamwelekeza Hudhaifa makhraj min alfitan, jinsi atakavyotoka katika fitna. Anaambia talzamu aljamaata almuslimin, shikamana na umoja wa Kiislamu, wa imamuhum, na kiongozi wao, ndio utakuwa umesalimika kwenye fitna. Hudhaifa anaambia, ya Rasulullah, ikiwa hakuna imam, hakuna umoja, tufanye nini ili tuepukane na fitna? Anamwambia ya kwamba tajlis tahta shajara, utakaa chini ya mti, tantadhir almaut, utakaa chini ya mti, utasubiri pale, tena shika mti sawa sawa, hatta yudrika almaut wa anta ala dhalika, mpaka mauti yakukute na wewe uko katika hali ya namna hiyo, itakuwa ni kheri kwako wewe kuliko kuingia katika fitna. Ndugu zangu katika imani, maneno haya ya Sayyidil Awwalina wal Akhirin sallallahu alayhi wasallam atuelekeza jinsi gani Muislam anatakiwa aepukane na fitna. Rawa al-Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Imam Muslim amepokea hadithi ya Abu Hurairah, anasema ya kwamba badiru bil a'mal fitan kaqati'i al-layli mudhlim, kimbilieni, fanyeni kuwa na pupa katika jambo la kheri, amali salih, amali iliyokuwa nzuri ya kumridhisha Mola. Itakuja wakati itakuwa fitna kama vile kipande cha usiku wenye kiza. Yusbihu rajul mu'minan wa yumsi kafira, mtu asubuhi anakuwa Muislam mu'min tena mcha Mungu, hali ya kwamba jioni amekuwa kafir, jioni amekuwa kafir. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, jioni anakuwa mu'min, asubuhi anakuwa kafir. Yabi'u dinahu bi'ardhi min ad-dunya, anauza dini yake kwa sababu ya fitna ya mambo ya kidunia. Yabi'u dinahu bi'ardhi min ad-dunya, anauza dini kwa sababu ya dunia. Fitna, ndugu zangu katika imani, ni jambo la kila Muislam anatakiwa awe mwenye kutahadhari na fitna.
Na'udhu billahi minal fitan ma dhahara minha wa ma batan. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, katika jumla ya fitna, Allah subhanahu wa ta'ala tuambia innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika mali na watoto ni fitna. Mali ambayo mja anaichuma kwa halali, huenda akaihangaikia akaipata katika njia za halali, lakini mali kama ile matumizi yake yakapelekea ikawa ni fitna kwake yeye. Watoto ambao ni zinatul hayati dunia, watoto ambao ni mapambo katika maisha ya dunia. Pindi mzazi anapokuwa na watoto anaona raha, anaona ni kama maua yamo ndani ya nyumba, mpaka ndoa zinavunjika kwa sababu ya kukosekana watoto. Mtu anamwacha mkewe kwa sababu mkewe hazai. Haya ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaita mali na watoto ni fitna. Ndugu zangu katika imani, katika hadithi ya Abi Said Al-Khudri, Saad ibn Malik ibn Sinan Al-Khazraj anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna dunya hulwatun khadira, hakika dunia inapendeza tamu, wa inna Allaha mustakhlifakum fiha, na Allah subhanahu wa ta'ala atawafanya kuwa ndo watawala makhalifa katika dunia. Fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na ogopeni wanawake. Fa inna awwal fitnat kanat bani Israil kanat fi nisa, fitna ya mwanzo kwa umma uliotangulia wa Bani Israil ulikuwa kwa wanawake. Na hii ndugu zangu katika iman, katika hadithi iliyopokelewa inda Abi Daud, hadithi Usama ibn Zaid radhiyallahu anhuma, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma taraktu fitnatan hiya adharru ala rijal min nisa, sijaacha fitna kubwa kwa wanamume baada yangu mimi kuondoka katika ulimwengu isipokuwa wanawake. Angalia fitna hizi tatu zilizopangana: mali, watoto na wanawake. Hii fitna inatakiwa kila mu'min awe barabara, awe mwenye kujiandaa sawa sawa na kuepusha fitna kama hii. Mtoto wa kwako umemzaa, muandae ili siku unakata roho wewe, mtoto kama huyu awe mwenye kunyanyua mikono yake kukuombea maghfira. Mtoto kama huyu awe mwenye kukumbuka kwamba mimi baba yangu yuko mbele ya mahakama ya Allah, natakiwa mimi niwe ambaye mwenye kumwombea maghfira. Haya hayawezi yakaja mpaka wewe mwenye kumwandaa mtoto wa namna hii. Mali ambayo ulikuwa wewe huli, ulikuwa hunywi, ulikuwa hutoi katika njia za Allah, huenda mali kama hii siku unakata roho, kabla hujazikwa wewe tayari imeshaanza kufanyiwa maasi, mali yako mwenyewe. Vile vile mke, wewe kama mu'min Muislam unasujudu kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Je, mkeo ni kama wewe? Je, mavazi anaovaa mkeo ndio yale ambayo ndani inaingia baraka katika nyumba? Je, Allah ameridhika wewe mwanao atoke amevaa suruali unamwangalia wewe? Je, miziki ambayo imo ndani katika majumba yetu, miziki hii sio fitna kwetu sisi mbele ya Allah? Ndugu zangu, angalia leo jinsi hali ambayo Waislamu wamekithiri wanasikiza miziki ndani ya majumba yao. Katika hadithi iliyopokelewa inda al-Bazar min hadithi Anas, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sautani mal'unani fi dunya wal akhirah, sauti mbili zimelaaniwa duniani na akhera, duniani na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sauti al-mizmar, sauti ya miziki. Leo upo ndani, hata malaika wa rehma wanakimbia.
Riziki itatokea wapi? Baraka itashukia nyumba ambayo haina maadili, nyumba ambayo imeporomoka, haina malezi, haina athari ya Muislamu. Hata ukiingia hujui hii ni nyumba ya Muislamu au ni nyumba isiyokuwa ya Muislamu. Fahadhar hadhar ayuha al-ikhwa min al-fitan. Ndugu yangu, tahadhari, pumzi zako zisije zikawa ndo sababu ya kuingiza motoni. Maisha haya ambayo ni machache, jaribu kuepukana na fitna, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Mola wake amwepushe na fitna. Kama hadithi niliyoitangulia kusema hadithi ya Ibn Umar, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wa idha fitnatan fil qaumi faqbidhni ghaira maftun, unapotaka kuleta fitna katika umma mujtamaa, basi nifishe hali ya kwamba mimi nsiwe mwenye kufitinika wakati huo. Ndugu zangu katika imani, hali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba isimfikie ndo hali ambayo leo tuliokuwa nayo. Kwa hiyo kila muumini anatakiwa awe mwenye kujiepusha na fitna. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lana warhamna. Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa saghirina wa kabirina wa dhakarina wa unthana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Allahumma alayka bi dawlati al-yahud dammirhum tadmira khudhhum min fawqihim wa min tahtihim. Allahumma ij'alhum hum wa amwalahum ghanimatan lil-islam wal muslimin birahmatika ya arhamar rahimin.
Hapa mbele yenu na watasimama, mtawaona. Simameni. Hiyo nitakutamkieni maneno haya, mtayarudia kwa Kiarabu alafu tutayatafsiri kwa Kiswahili. Karibia hapa, sogea hapa. Sogea hapa. Tutayatafsiri kwa Kiswahili. Baada ya hapo mtakuwa mmesilimu. Semeni ashhadu.
Ashhadu.
Mpe nani wewe. An
An
la ilaha
la ilaha
illa
illa
Allah
Allah
wa ashhadu
wa ashhadu
anna
anna
Muhammadan
Muhammadan
abduhu
abduhu
wa rasuluhu
wa rasuluhu
wa anna
wa anna
Isa
Isa
Abdullahi
Abdullahi
wa rasuluhu
wa rasuluhu
wa kalimatuhu
wa kalimatuhu
alqaha
alqaha ala Maryama wa ruhu minhu wa anna ailanata aljannata haqqu wa nara Haqqu.
ala Maryama wa ruhu minhu wa anna aljannata aljannata haqqu wan nara haqqu. Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na ninatamka kwa ulimi
na natamka kwa ulimi
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa
ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu Allah peke yake
kwa haki ila Mwenyezi Mungu Allah peke yake aliyeumba mbingu na ardhi
aliyeumba mbingu na ardhi.
Itakuja kheri? Qala na'am wa fihi dakhan, itakuja kheri, lakini kheri yenyewe itakuwa haiko safi, itakuwa ni kheri ambayo ndani yake itakuwa ina dakhan. Qultu wa ma dakhan ya Rasulullah, hiyo dakhan ni nini? Qala qaumun yahduna bighairi hadi, watu watajiongoza kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio kwa mwendo wangu mimi. Watu wataamua kubuni mambo katika Uislamu, kuleta maslaha katika Uislamu, hali ya kwamba maslaha hayo ya kwenye akili zao, si kutokana na mimi. Hudhaifa radhiyallahu anhu, japokuwa kheri ipo ndogo, lakini asema faqultu ya Rasulullah Hal ba'da.